Ikiwa kama namna hiyo, tutarudi kwa wananchi na tutakataa, na tuko na uwezo ya kukataa na kufanya maandamano.
Hoya guys, welcome back to our YouTube channel. Raila Amolo Odinga anaona kivumbi jijini Nairobi. Unaona guys, hii mambo inafanyika Nairobi saizi. Tunaarifiwa kwamba Raila Odinga anakuwa blocked from entering the city mortuary or from addressing Kenyans na Gen Zs ambao wako pale nje. Why? This is because number one, Gen Zs, they want now Raila Amolo Odinga outside William Samoei Arap Ruto's government. Or Eliud Lagat, Deputy Inspector General of Police, aweze kuwa kicked out. Raila Odinga chague moja, atoke nje ya government, atoke nje ya broad-based government, ama I instruct William Ruto aweze kumfire huyu Eliud Lagat. Unaona watu wangu, hiyo ndio point number 1 tunaenda kuangalia. Usijaribu kuswipe up this video. Number 2 guys, tunaenda kuangalia President William Ruto ameamua kukutana na musicians wa Mount Kenya wote, huku Samidoh akiingia call box, akiingia nyazini, na tunaarifiwa kwamba ako upande wa United States of America because he wants now to resign even the job, because huyu jamaa anakuanga askari na anataka pia kuresign because hii serikali ya William Ruto haiendi sawa. And don't forget, Rigathi Gachagua alikuwa amewaonya hawa wanamuziki kwamba iwapo wataingia State House then waimbe one term president. So tunataka tuangalie iwapo hawa wanamuziki wameimba one term president because wako ndani. And William Ruto is telling us that after 1000 days, after 1000 days, William Ruto anatuambia kwamba kuna mabadiliko mengi yameweza kufanyika na hii serikali yake imefanya mambo mengi ambayo Uhuru Kenyatta hajafanya. So hiyo ndio point number 2 tunaenda kuangalia. Number 3 tunaenda kuangalia Kenya Kwanza government officials wenyewe wanasema ya kwamba huyu Eliud aweze kuwa kicked out haraka iwezekanavyo, because now iwezi kuwa huyu jamaa mmoja anaharibia wanapolisi wote sifa. Mambo yamechemka, ensure by like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel. Anasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Without wasting time guys, wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia hii channel ama kutizama video kutoka kwa hii channel, ensure tu una like video na una subscribe ili ku make sure tuna grow na pia kuendelea kusupport hii channel. Without wasting time, point number 1, Gen Z wamejam. They are now saying that Raila Odinga hawezi kuwa anaendelea kukaa ndani ya broad-based government na huyu Albert Ojwang ni Mjaluo from Homa Bay. So kumaanisha Wajaluo wanamalizwa. Nikakupatia example ya huyu member of parliament from Kasipul, Charles Ong'ondo, aliuawa, story ikaisha hivyo. And saizi Raila Odinga bado amenyamaza. So it's now Raila Amolo Odinga to speak out. That's why Gen Z wanajaribu kumsusia asijaribu kuingia hata Nairobi County. Sikiza.
Kwa nyumba zetu wanatushika, wanatuua. Then wanasema uko serikali. Mimi nataka niulize wale Wajaluo ambao wanaabudu William Ruto kama Mungu yao, kwa sababu hamuna akili, hamuna maono, nyinyi ni useless. My friend, last year tumepoteza kijana moja kule Nakuru, vijana wawili, mmoja hajapatikana hadi wa leo na amepotea na watu wa msitu KWS, wao ndio wamepotea na huyu kijana Brian Otieno ameenda missing, hajapatikana. Ma girlfriend ambao wale wanaabudu William Ruto, wale anti government, wale ambao wanasema Ruto kume break, hawazungumuzi Wajaluo wenzao kuuliwa kama kuku, hawazungumuzi. Tukapoteza ule kijana pia, ule Jaugenya, ule aliuliwa kule Molo, akaenda, ule alikuwa mwanabunge, akaenda missing. Wajaluo hawazungumuzi kwa sababu akili zao ni mbofu, akili zao ni ya ujinga, akili zao ni ya maandamano, akili zao ni ya kumwaga damu. Ndio maana wako serikali, kwa sababu waliua Wajaluo wenzao wakaingia serikali.
Hawana. Then wewe kijana kama mrika yangu bado unaniambia Ruto 10 bila break ya mama yenu. 10 bila break ya mama yenu. Wakati Wajaluo wenzangu wanauliwa ndani ya serikali William Ruto, wabunge Wajaluo hawazungumuzi. Hawazungumuzi. Wao wamefika binguni. My friend, 2027 nyinyi wabunge mtatafuta kura kwa nyumba ya mama yenu. Wewe kijana, najua sasa utanitazama. Wewe ambao una Mungu, unaamini mbunge wako anakupa 5,000, pombe, banki, huwa mjukuu. My friend, ukimalizana na mimi ataua mamako. Si mamako ndiye amebaki? Huyu mamako ndiye ataua. Akimaliza mamako anakuua wewe. Si amemaliza evidence.
Number 2, Kenya Kwanza governments. Kenya Kwanza government officials wamejam ikiongozwa na Aaron Cheruiyot and huyu governor and huyu national speaker Moses Masika Wetangula. Wamejam pia. They want now huyu deputy inspector Eliud Lagat aweze kuwa kicked out haraka iwezekanavyo. Sikiza.
Steps to deal with officers suspected to have had a hand in the tragedy of Mr. Ojwang. Don't stop there. You promised when you are being vetted in Parliament that you are going to weed out the small group of unpalatable officers in the force that give the larger good force a bad name. Please don't relent. Don't just interdict. Go to the bottom of why Ojwang was arrested, taken to the cell, walking and looking healthy, and the next day he was no more. And don't limit yourself to the case of Ojwang. Go through each and every suspicious happening to wananchi so that we restore absolute confidence in our police force. The average police officer is a very diligent, hardworking Kenyan, some working under very difficult circumstances. But the bad apples that bring a bad name to the police must be isolated and be dealt with as individuals. IPOA, do your work. Everybody else, do your work. We want to see a friendly police force. That's why we changed your name from a force to a service under the new constitution. And continue serving Kenyans in a manner that we expect to bring fairness, security, tranquility, and happiness, and a level of appreciation of every police officer as you do your work.
From Mwingi here that we should not allow a few errant officers to taint the image of our police service. We have very diligent police officers. 90 to 99% of our police officers, they are good citizens. They work hard, they live a decent life, but there are few errant officers who are now making it impossible for Kenyans to respect the police uniform and to value the work that our police officers do. The kind of officers that were involved in the death of Albert Ojwang and any other citizen previously, I want to urge the Inspector General of Police first to appreciate that he has taken action, but second and most importantly, our investigative and oversight bodies like IPOA, to restore public confidence, they must make sure that those officers are quickly brought to book and the deceased gets justice. It is not right that you live in a country where a citizen can be arrested, taken to a police station, and eventually found murdered, and we don't get sufficient explanation. I do not support that kind of brutality. And we must be honest and appreciate that we have very many hardworking police officers whose image is continually being tainted by a few of their colleagues who have made it a habit to end the life of Kenyans arbitrarily. Those officers that are spoiling the image of our police service must be weeded out so that public confidence can be found in our police service.
Fika masaa watu wako serious na wewe unaleta jokes, utaweka mipaka. Nitaweka mipaka kwa sababu mimi ni kiongozi wa Kenya mzima, sio ati naongea kwa sababu ya kijana ni Mjaluo. Kesho Mluya atafanyiwa, Mkisii, Mkamba. Mimi ni public figure. Natetea watu wa Nyanza, wa Western, wa Kisii, wa Mombasa. Karen Nyamu, nataka nikwambie kama wewe nominated senator, please, please usifanye mimi nikasirike. Na mimi nikikasirika nitaruka na wewe. Na nikiruka na wewe ni kumaanisha kuchukua kichwa yako kuinamisha chini na kuachilia. Mimi Karen Nyamu, mtu haezi jinyonga. Nitapika mwisho nikimalizia, watu wanashindwa wakisema oh, ati Gachagua amenipea pesa ndio na support upinzani. Na si kuna watu wa serikali pia wamepea pesa. Si mimi mahali napata unga ndio na support. Na wewe mahali unapata unga support hapo. Mimi niko upinzani kwa sababu unga yangu inatoka upinzani. Na wewe kuwa kwa serikali kwa sababu unga yako inatoka wapi? Serikali. Makosa yangu iko wapi? Gachagua ni mwananchi kama mimi. Watu hawache kuumwa. Na wewe, hata wewe Mr. Ken Nywele Sauce, wewe nyuko kwa serikali uko na uwezo. Mnapatanga pesa pia, nyinyi mnunue kitu ya maana. Muache mambo ya tingatinga. Hiyo ilikuwa bahati yangu na bahati inakuja mara moja. Unaona Ken, pia wewe mnapatanga pesa.
Order, order, that is personal, Nuru, kindly.
Sasa mbona yeye akikuja hamwezi ongea?
Cancel, cancel.
Yeye akikuja mbona hamwezi ongea?
Mtu mjinga, mtu mjinga, mtu mwerevu huassume ujinga.
I rest my case, Mr. President.
Thank you, sir.
Nimeshajua watu wenye wamesoma ndio wajinga kwa hii bunge.
Watu wangu. So last point of the day ni William Ruto in State House. Aliamua today kumeet na musicians from Mount Kenya regions. Na hii yote ni kwa sababu ya kutaka kuwin support. Unajua majamaa kutoka pale lazima watakuwa wamekuwa pocketed. Wamepewa at least ka kitu. Na hakuna mtu anatoka hapo na less than around 200,000. Hakuna. Haya majamaa wanaenda kupigwa na wakitoka pale utasikia wengine wameanza kuimba William Ruto 10 bila break kwa nyimbo zao. Unaona watu wangu, and that's why unaona Riggy G alikuwa anatuambia kwamba haya majamaa wanafaa wafanye nini? Waimbe one time wakienda. Watu wameenda State House wamenyamaza. Sikiza mambo.
I can account for every day of the 1000 days. Nini imefanyika hii nchi? Kwanza nimefika hapa na nyinyi mnajua. Baada ya COVID mambo ilienda segemnege, ile inasemekana. Matatizo, dola ikapanda, kitu inaitwa inflation ilikuwa imefika pale 9.6% in 2022. Dola ndio ile ilikuwa imesukuma mpaka 167, 165. Pesa ya kigeni ile inaitwa foreign exchange ilikuwa imeteremka chini mpaka 2.5 months of import cover. I had to make very difficult decisions to stop Kenya from defaulting on its foreign obligations. But you know, the good news, friends, is that those decisions we made as a country to stop Kenya from defaulting, today we are reaping the benefit. Ile inflation ilikuwa 9.6, sasa iko 3.8. Ile dola tulikuwa naye ya foreign exchange ilikuwa between $5 and $6 billion. We now have $10.3 billion. We are now reaping the benefits of making the right decisions, though difficult decisions. We had to sort out agriculture and food security. Ndio nikasema we must stop subsidizing consumption.
Let us go and subsidize production. Ndio mkaona tukapunguza bei ya mbolea, ilikuwa 6,000, 7,000, tukateremsha mpaka 2500. Tukapunguza bei ya mbegu, tukasaidia wakulima, tukafukuza cartels. Kulikuwa na wakora wengi wako kwa sekta ya kilimo. Mahindi tunalima kama nchi, tukatoa from 40 million bags, last year tulipata 64 million bags. This year our target is 70, 72 million bags. Ile bei ya unga ilikuwa 240, saa hii iko 160, 140, saa zingine inafika 120, saa zingine inafika 100. IMF imetangaza, sio William Ruto, IMF imetangaza ya kwamba Kenya has moved from being number 8 largest economy in Africa, it has moved to number 6. We are now the 6th largest economy in Africa. Just in 2 years, we have overtaken Angola and we have overtaken Ethiopia. Housing is going to change this country. Housing is going to change this country. Na mtakuja kuniamini. Ukiona ile kazi inaendelea saa hii hapa Nairobi. Hapa Nairobi tunajenga nyumba 60,000. Kenya mzima saa hizi tumefikisha manyumba 150,000. Before the end of this year tutakuwa tumefikisha 200,000.
We are not interfering with anything. We have a 10-point agenda. We have come together in a broad-based manner to work with the government, but we are still in the opposition. And we want you, we respect Musalia. Musalia was the chief campaigner for Raila in 2017 elections. And we want to work together for the benefit of our people. Let us work together. Honorable Osotsi, let us not leave it to Musalia. Let us also try to bring it together, whatever that 30% was. Let us try to bring it together, because by stressing that we still want that 30%, if it doesn't come, so what? So let us work together and let us move on. Let us move on. 2027, we shall discuss it when we reach there. You don't cross the bridge before you reach the bridge. We'll cross it when we reach there.
Lakini nataka kuomba ndugu yangu mzee mwenye ananishika mkono parliament, Baba Oburu, naomba waambie baba, sisi hapa nimekuwa Homa Bay, nimeona viongozi wote wanasema 2027 wako nyuma ya William Samoei Ruto. Lakini mkija hapa kama ODM mnaambia Sifuna aseme sisi tuko opposition. Sasa hawa watu wako wanapotoshwa, hawataki kuitisha president hapa alete maendeleo, kwa sababu wanafikiri bado wako opposition, wakipotoshwa na Sifuna na Osotsi. Sasa Osotsi amekuwa vizuri, ameenda kuimprove, lakini sasa Sifuna tunaomba mfute yeye ama ageuze mwenendo. Tunataka raundi hii watu wa Vihiga wakuje waende State House walete mifugo mali hapa kama nyinyi namna hivyo, kwa sababu Homa Bay president alipata kura 3,000 peke yake na kufikia sasa hii ameongeza bilioni 10,000. Siaya president alipata kura kabla mabda 10,000 sijui, lakini amepata more than 5 billion na anaendelea kuongezeka. Hapa Vihiga mlipana 25% na sijaona president akileta mali hapa, kwa sababu nyinyi mnadanganywa, mseme mko opposition na Sifuna na mnakataa kuleta president hapa. Mchange mwenendo wenu na mlete president hapa kupitia Prime Cabinet Secretary. Tunataka president akuje hapa tuone kapu ya maendeleo. Mungu awabariki.
Hii mchezo hata mimi nashindwa MCA unaongea mambo ya Kalonzo. Kalonzo ni nani Kenya hii? Kalonzo ni mtu ako kwa hewa, haelewi mambo, hata hajui serikali itaundwa lini, hata hajui mambo itapangwa namna gani.
Ukisimama mbele ya watu mheshimiwa, usikuwe unaongea maneno ya mtu kama Kalonzo, ongea maneno ya Raila, ongea maneno ya Musalia na unaongea maneno ya Ruto. Hawa ndio watu tunataka tusikie wanasema nini.
Broad best.
Analetea sisi vitu kama hiyo.
Broad best.
We cannot allow watu ambao wameshindwa kupanga na kupanga serikali kukuja kutuletea mchezo. Huyu Musalia alituambia tufuate Ruto. Tukafuata Ruto, tumepata Prime Cabinet Secretary. Alafu hata mkaona ndugu yetu mkubwa mwenye tulipigia kura hapa mingi, yeye pia akapitia nyuma akaingia kwa broad based. Kwani nyinyi mnafikiria sisi ni wajinga? Wewe Musalia, fanya kazi, sisi tutakupatia ile support unataka, na kama iko mambo ingine hapa nyumbani tutapanga moja kwa moja. Wewe mahali umefika, hatujawahi kuguza mtu hapa Uluyani kufika hapo, na hatuwezi kukubali uondoke hapo tu, kwa sababu mahali umefika ni mahali ambapo inastahili sisi tukujenge, na tutahakikisha ya kwamba kama watu wa jamii hii tunaendelea kukaa nyuma yako kuhakikisha ya kwamba tunakupatia ile political support ambayo unahitaji kama kiongozi katika nchi hii na pia kama kiongozi kutoka hapa. Kila mtu mambo yakifanyika kwake anakumbuka nyumbani. Kuna mtu alikuwa anatoka Bulawayo, alikuwa anaitwa John Bosco. Alikuwa anaimba akisema hakuna mtu wa kusema kule kwetu ni kubaya, watu wote mpaka wazee wanalia mpaka kwao. Hata mbio ikitoka hapa saa hii Orengo atakimbia akienda Siaya. Hata mambo ikifanyika mbaya saa hii Mutula Kilonzo utakimbia ukienda Ukambani. Na wewe Musalia pia hata kikiumana utakimbia ukirudi wapi? Hapa nyumbani.
Hapa tuko.